Inasema,
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
mimi ni Bwana Mungu aliyekutoa katika nchi ya Misri, toka nyumba ya utumwa.
Twende, twende, twende haraka.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Meza mate, Mungu ni mmoja. Sasa hii mnasema au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Écriture kwa hivi ni vitu ya maji. Kama leo baprotestante uko na baona nabo banatia mamisalaba kumadhabahu, banaitia kumilango ya madini. Ni wakati makanisa ilitoka mukiroho ikajiplonge mu SSC, ndo bakakamata principe ya misalaba. Me hii vitu ni vitu ya monde ya mustrongi. Unapofanya au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, amen, haiko ndo vile. Mu prière de conjuration des rois unafanya hivi: nafunga akili yangu na ninaleta roho yangu muutumwa, kushoto na kuume nisionake Mungu. Sasa hii ni quatre démons. Démon wa kwanza iko kunoro, banamwita Mogoa. Démon ya pili ni Heshime. Démon ya tatu ni Maimo. Démon ya ine ni Lengra Baimo. Donc unapoona msalaba, ona ushetani. Wakati soma Korani usikie Uislamu, hata Uislamu unajua kama msalaba ni ushetani. Twende 17 16, twende haraka.
7:16 iko Suratul Al-Araf. Akasema Shetani, kwa kuwa umenihukumia upotofu,
Kwa kuwa juu wewe Allah unanihukumia upotevu,
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyoka, ili niwapoteze.
ndio ili niwapoteze. Shuka
Kisha nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao na kuumeni kwao, yani kuliani kwao na kushotoni kwao.
moya, mbili, tatu, ili niwapoteze.
Wengi katikati yao hutawakuta wala hutawaona ni wenye kukushukuru.
Unasikia? Yaani unapofanya hii msalaba hiyo kama haiko maneno ya Mungu. Leo bandugu na wauliza, tunaenda zika, tunabeba msalaba tu. Ni asili ya Kiyahudi, ni asili yetu sie watu weusi Afrika ama wapi? Yesu alikufa, balifikirisha jibu. Kuna watu walikufa katika maandiko. Ba Paulo balikufa, Bartoloma alikufa, watu nasikia balienda zika na msalaba. Lakini kama unasoma historia ya Roi Constantin depuis 321, Roi Constantin aliona mwesprit hii msalaba na ndo akaiproclame un signe ya Dieu soleil. Sasa ukitoka hapa uende kudini ya baneopostoliki, angalia tu pale utaona banajenga msalaba, banatia jua pale chini na mareo iko naangalia. Yaani hii msalaba iko symbole kabbalistique, ni symbole ya Dieu soleil. Mtu asikudanganye, msalaba ni ushindi wa Yesu. Leta maandiko. Kama uko theolojia ulisomea humu mu INPG, mie niko hapa lakini sina teoloji, ukuye hapa ushuhudie msalaba. Lakini kimaandiko kikweli, Yesu aseme sie tupeleke msalaba. Hii haiko ndio Yesu anasema. Mathayo 10 verset 38, msalaba Yesu anasema.
10:38 Mathayo.
Anzia 34 ndio baelewe kwanza maana ya msalaba yenyewe kwanza.
Msifikirie kama nimekuja kuweka salama duniani.
Sikuja kuleta salama.
Sikuja kuweka salama, lakini upanga.
Kwani
Kwani nimekuja kumfitini mtu na baba yake, na binti na mama yake, na mkwe na mkwe wake.
na binti na mama yake na
Adui za mtu watakuwa watu wa nyumba yake mwenyewe.
yeye anayependa baba
Yeye anayependa baba au mama kunipita mimi hanistahili, na anayependa mwana au binti kunipita mimi hanistahili, naye asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili.
naye kuchukua msalaba wako. Sasa hiyo unaibeba mshingo. Sasa vile Isa penda. Utaona mtu anabeba hii. Unamuuliza, "Je, unabeba hii?" Ah, Yesu anasema kama Mathayo chapitre 10 verset 38. Yesu anakuambia asipochukua msalaba wake, hii ndio yako. Wala Isa pele ndio yako. Yako ni pale kwenye anaanza, msifikiri nimekuja kuleta salama, nimekuja kuleta upanga, kwani nimekuja kufitini mtu na baba yake, binti na mama yake, mkwe na mkwe wake, Na adui za mtu watakuwa ni watu wa nyumba yake mwenyewe. Ndio msalaba utapeleka. Bado hawatakufurahia juu ya kweli ya neno la Mungu uko nawaambia na ile ambayo ulishaamua, ndio msalaba. Lakini unapopeleka hii sio maneno ya Mungu. Hakuna Protestante anaweza defendre msalaba. Hakuna pastor wa Kiprotestante anaweza hubiri kama msalaba ni neno la Mungu. Hakuna. Lakini hii ni symbole kabalistike na haiko vitu vya Mungu. Wewe ukienda zika mtu, sunazikaka. Mbele ya kuzika unaandika hapa identité yake. Unaandika kwanza hapa RIP, yaani retour interdit au pays. Kisha hapa unaandika jina, siku yake ya kuzaliwa. Wewe unapeleka kumakaburi, unatia ngambo ya kichwa. Sasa nikwambie, basataniste wala bachawi ndio banajua hivi. Kama yeye anafika pale usiku kukia kumlamusha ule mtu, kitu cha kwanza banafanyaka nabo banasalaka ile sala yenu ya hivi ni evocation. Après anasoma identité yake, anatoka. Akishatoka juu mtu anamuwaka mara pili. Hii kukufa kudunia ni kudeplacer kwa kumdeplacer nafsi yake na kwake kwa quelque part. Sasa watu wanaenda kufika kule, inalomba tena bamufule kutaya ile jina na kupiga mguu, anatoka. Akitoka banaanza kumsambisha. Baada ya kumaliza kumsambisha, banamuua sasa nafsi na ndo banaenda naye. Me kinabapatiaka indicateur ni msalaba. Usikalogwe mtu akwambie msalaba ni neno la Mungu. Bademwe aba beona bazikake na msalaba. Baliua hivi ni zamani. Hata baba mizima banaka ni maji tena ni maji ya nguvu kubarome. Leo hata ulize pasteur, eske tunaenda zika na msalaba, lakini kwa l'écriture hana, lakini tunajenga tu ku philosophie ya Baromene. Lakini haiko maneno ya Mungu. Tunaenda hapa. Wako nacheza na dini. Shetani kwa strategy. Aliona mie nikisema tu ningangamie kuachia watu waendelee kuabudu Mungu, ataendelea kunipinga. Kumbi nikubali kila mtu na dini yake, lakini niende ingia sasa mwa zile dini kufuatana na mafausse doctrine. Ndio kwenye shetani alitesea watu. So unajua kama unaona watu leo banaabudu, shetani anabachia uhuru, hana probleme nao, ni sababu anajua baabudu basi poabudu ni bangu, kwa sababu nisha badevie kufatana na imani ya ule Yesu wao. Dini ya saba Témoin de Jéhovah. Huyo ndo hatari kwanza. Yanapinga na divinité de Jésus Christ. Anakuambia kunywa kidogo haina hata makosa, kulewa ndo dhambi. Kisha doctrine nyingine anakuambia hakuna roho mtakatifu, uko roho takatifu. Sikia nikwambie, roho takatifu haiexiste mu maandiko, haiexiste. Anaexiste ni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Matthieu chapitre 1 verset 20.
Mathayo 1:20.
Twende haraka.
1:20 Mathayo inasema,
Komboa muda.
lakini wakati alipokuwa akifikiri maneno haya,
1:20, anzia 20.
kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi: Maria mama yake alipoposwa na Yosefu, mbele ya kukaribiana, alionekana ana mimba kwa Roho Mutakatifu.
Ndio. Kabla alionekana. Eske banasema kwa Roho Takatifu?
Mutakatifu.
Juu ya nini banaita Roho Mtakatifu? Sababu Roho anajiincarne mumutu. Ukisema Roho Takatifu, yaani uko antikristo. Lakini ukisema Roho Mtakatifu, Roho anajiincarne mumutu kisha anazala mutu. Mimba ya Yesu ilikuwa ya tendo la Roho Mtakatifu, sababu Roho alijiincarne mumutu akajitransforme mumwili, ndo akazaliwa. Yesu ni Roho, tena anaitwa Roho Mtakatifu. Rome chapitre 8 verset 9.
8:9 Warumi.
Weka sawa.
Lakini ninyi si kwa mwili, lakini kwa Roho, kama mkiwa na Roho, Kama mkiwa na roho ya Kristo ndani yenu.
Lakini kama Shuka.
Lakini kama mtu asipokuwa na roho ya Kristo ndani yake, Lakini kama mtu asipokuwa na roho ya Kristo ndani yake, Lakini kama mtu asipokuwa na roho ya Kristo ndani yake, huyu si mtu wake.
Rudia tena. Rudia tena. Yaani roho mwenyewe kwa anatuongoza ni roho wa Kristo. Roho Mtakatifu ni Yesu. Na roho ni Mungu. 4 Yohane 24.
4:44 Yohane.
Mungu
Mungu ni roho.
Dieu c'est l'esprit. Lakini unapofundisha watu kama Roho Mtakatifu haexiste, Roho Takatifu hakuna nafasi maandiko yanasema Roho Takatifu, lakini Roho Mtakatifu. Hapa tuna nini? Ni zero. Defo ingine ni kutosha maandiko mamoja mamoja katika maandiko, na Biblia inasema tangu mwanzo Mungu aliambia Waisraeli wasipunguze maneno yake wala wasiongeze. 4:2 Kutoka
Kumbukumbu la Torati 4:2.
Twende haraka.
Msiongeze juu ya neno ambalo niliwaambia ninyi, wala msipunguze, Mupate kushika amri za Bwana Mungu wenu ambazo niliwaamuru ninyi.
wala Shuka. Ubarikiwe. Mezali 35.
35 Mithali.
Twende haraka.
Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao kwa wanaomtumainia.
Yeye Usiongeze,
Usiongeze juu ya maneno yake, Asikukemee, ukaonekana kuwa muongo.
asikukemee. Nawe Sasa banani baliongeza? Leta zile Biblia mbili. Banani baliongeza? Ufunuo 22 verset 18.
22:18 Ufunuo.
Ndio.
Ninashuhudia kila mtu anayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mtu yeyote akiyaongeza,
Twende. Huyu ni Katolika. Aliongeza Makabayo, akaongeza busara ya hasira, akaongeza Daniel Greki, Esther Greki, akaongeza busara ya Biblia iko na 66 livres, yeye akatia 74 livres. Oro zile livre haziko inspiré na Saint-Esprit, iko malivre deutérocanonique, malivre hypocrite, ni malivre zenye mapadri kama wanatafanya evocation, anasoma busara ya hasira. Na mtu yeyote akiyapunguza, shuka,
Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Mungu Aba batapata mafiksi.
Na mtu yeyote akiyapunguza, akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika kitabu cha uzima na katika ule mji mtakatifu.
Aba sasa Sasa kenye kinanishangaza, huyu anasema huyu ni Mungu na huyu naye anasema huyu ni Mungu, ijapokuwa bote ni wa Mungu. Wale basikilizane, biko bo peke banajidanganya. Angalia sasa, hii ni livre ya batémoins. Ukisoma hapa banasema Biblia ya tafsiri takatifu, tafsiri ya ulimwengu mpya. Sasa somo Matthieu chapitre 17 verset 21.
17:21 Mathayo.
Twende haraka.
Na 17:21 nasema, Toka wakati ule Yesu akaanza kuonyesha wanafunzi yake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalema na kupata mateso mengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga.
Ndio. isipokuwa Sawa. Soma hayo Matthieu 17:21 mwele tafsiri ya ulimwengu mpya. Ndio uone maroma kama vitu nakwambia ni kweli.
17:21 Mathayo, Biblia tafsiri ya ulimwengu mpya kwa mashahidi wa Yehova.
Ndio.
Inasema
Inasema
hakuna kitu mwalimu, wanaweka kistari tu.
Kamata torshi.
Hawatii kitu, ni kistari tu.
Sawa. Kamata sasa ingine. Yohane 5:4.
5:4 Yohane.
Ndio.
5:4 Yohane.
Ndio.
Kwa maana kwa wakati fulani malaika alishuka akaingia lile birika akichemsha maji, na yeye aliyeingia ndani ya birika nyuma ya kuchemka kwa maji aliponyesha ugonjwa wote alioupata.
Ndio. Ndio. Kamata sasa Biblia batémoins 5:4 Yohane.
5:4 Biblia Takatifu kwa mashahidi wa Yehova inasema
Kamata torshi.
5:4 inasema
Nasema
Tena ni kistari tu ndio wanaweka, hakuna kitu.
Unaona? Matendo ya Mitume 8:37.
8:37 Matendo ya Mitume.
Weka sasa.
Labda hii itakuwa hii.
Itakuwa.
Filipo akasema, kama ukiamini kwa moyo wako wote Unaweza.
Akasema unaweza.
Akajibu akasema, Ninaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Ninaamini Yesu Kristo. Soma Biblia Matendo
8:37 Matendo ya Mitume kwa mashahidi wa Yehova.
Ukiipata ndakulipa.
8:37.
Sawa.
Witi 37 inasema.
Inasema
Hawaandiki kitu tena, ni kistari tu.
Huku muko 19 verse anatosha tosha.
Soma basi. Ase niko na dakika.
Asoma.
Wit 37. 37 hapa soma.
Kistari.
Bwana asifiwe. Hapa tuna nini? Ni zero. Hakuna kitu. Vile ndio dini zinapotosha watu. Sasa mimi sitatoka kusema, lakini nilipenda tu kuambia hizi dini zote hakuna ya kweli. Na mimi sikwambie mie ndo wa kweli. Niko nakwambia na weye na mie, sie wote tutafutie kweli yetu muneno la nani?
La Mungu.
Tu neno ndo atahukumu.
Amen.
Adventiste tampera, oh, ukikula nguruwe, nguruwe ni dhambi.
Si nguruwe.
Wewe unaacha dhambi yenye uko unafanya unakimbilia kunguruwe.
Hakuna.
Eske nguruwe kuna problemu gani?
Nguruwe haina maneno.
Muislamu naye anakimbilia kunguruwe. Mkristo naye nguruwe. Nguruwe ni kukula ni 15 15 Mathayo.
15:15 Mathayo.
Ndio.
Petro akajibu akamwambia, utuelezee mfano huu.
Petro anambia Yesu, sie ya mingi kuna tuhubiri ni maparabole, tuelezee sasa hii mfano.
Akasema, ninyi vile vile hamjafahamu bado?
Nyinyi
Hamtambui kama kitu kinachoingia kinywani
Mimi nakamata keti yangu natupa kukinywa na pekee.
Kinapita hata tumbo
Kinywa kila tafuna anapase tumbo.
na kinatupwa kwa choo.
Niambie dhambi yako.
Hakuna dhambi pale.
Niingilie kule ngambo sasa.
Ni moja basi. Pa. Problemi kubwa.
Hakuna.
Ile ni kukosa imani. 14 Warumi 1.
14:1 Warumi. Yeye aliye dhaifu kwa imani mumpokee, si kwa kubishana na mawazo yake.
Lakini Shuka.
Mtu mmoja na imani Anaweza kula vitu vyote,
anaweza kula. Lakini yeye
lakini yeye aliye dhaifu anakula mboga.
Uko na chakula mishogolo na hata keki. Yuko mdhaifu, simama pale. Ile ni mdhaifu. Ambia mwenzako ile ni mdhaifu ya imani.
Ile ni udhaifu ya imani.
Marko 7:18.
Marko 7:18.
Akawaambia, ninyi vile vile hamna akili, Hamjui ya kwamba kila kitu nje ya mtu kama kinaingia kwake hakiwezi kumfanyiza mchafu, kwa sababu akiingia ndani ya moyo wake, ila ni tumboni tu na nyuma kinatoka kwenda kwa choo.
Akawaambia, na nyinyi mnakosa akili? Kama akiingie mumoyo, Kwa kusema hivi,
Kwa kusema hivi, Yesu alitakasa vyakula vyote.
Kula yote, hata Muislamu kula nguruwe.
Haina maneno.
Hakuna kwenye andiko linasema Muislamu asikule nguruwe.
Qur'ani iko wazi kabisa.
Kamata sita.
Na
Sita.
Kitabu cha Qur'ani
Hata Muislamu wanamwambia kula nguruwe, lakini ukiingia msikiti asema nguruwe ni haramu. Soma.
659.
Weka sawa. Ubarikiwe.
649.
Ndio.
Sema, leteni mashahidi wenu
Sema. Sasa nyinyi Waislamu mtuletee mashahidi wenu
wanaweza kushuhudia ya kuwa
ambao watatetea kuwa
Mwenyezi Mungu ameharamisha wanyama.
Mtuletee hao wanasema Mwenyezi Mungu amekataza usikule nguruwe, kula ng'ombe. Leta ya hapa.
Hawa wanyama mnaosema ya kuwa Mwenyezi Mungu amewaharamisha,
Kama wakitoa ushahidi
basi wakitoa ushahidi huo ni wa uongo huo.
Ni bongo.
Wewe usishuhudie pamoja nao, wala usipate matamanio ya wale waliokadhibisha aya zetu.
Usishuhudie pamoja nao. Tuka.
Sema, waambieni, njooni tukusomeeni Mola wenu, na aliyokuharamishieni si yale ya uongo mnayojidai nyinyi kuwa Mwenyezi Mungu amekuharamishieni, ya kwamba
Sema. Ambieni sasa. Aliyokuharamishieni Si Suka. Mwenyezi Mungu amesema msimushirikishe na chochote.
msimshirikishe na chochote, na wafanyieni wema wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya umasikini.
Nafanyieni wema wazazi wenu, Yaani Qur'ani kenye Mungu anasema Msimufananishe na mti wala lijiwe, mfanyie watoto wenyu wema, sio nguruwe. Lakini nguruwe kula wewe Muislamu. 2 Korani
273 Iko Suratul Bakara, yaani surati ya ng'ombe.
73. Twende haraka, weka sawa.
Nami nasema ufafanuzi wake, nasema yeye amekuharamishieni tu mzoga na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajwa katika kuchinjwa kwake kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Anzia pale, ndio twende.
Lakini aliyefikiwa na dharura,
Kama unafikiwa na dharura
ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi.
ya kuhusu njaa, ndio ana dhambi,
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
ndio twende.
Ufafanuzi wake maana ndio nzuri.
Shuka sasa.
Hapa Mwenyezi Mungu ametupa habari ya kuwa wanyama wote wanafaa kuliwa, ila ine ya watu basi, na hata nguruwe huyu, na hata nguruwe huyu, na hata nguruwe huyu, kama Muislamu kashikwa na njaa ya kufa, atapata ruhusa ya kula nguruwe kwa kiasi cha kuondosha tu hiyo njaa, sio kushiba hasa.
Ila rudia tena, rudia tena. Sasa mbona anasemea Qur'ani bongo? Qur'ani nakataza nguruwe ni haramu wapi? Leta shehe hapa atoe aya inasema Mwenyezi Mungu ameharamisha wanyama nguruwe zambi. Leta aya.
Hakuna haya.
Tunaendelea hapa. Zero. Tafute Yesu muda ingali. Oh, Sabato, Sabato, Sabato ilipewa Wayahudi, weta pera na Adventiste. Mbona tunachanganyikiwa? Sie tunajua kwa asili ya maandiko Sabato maana yake kupumzika. Maana ya pili ni kukoma, maana ya tatu ni kupumzika.
Sikia ngwambie, mujinga mujibu sawasawa na ujinga
Sasa Waisraeli walipewa Sabato ya siku.
na mizaa zinakatazwa maandiko kama uyayua.
Si Agano Jipya hatupewe siku, tumepewa mwenye siku. Mwenye siku anasema nini? Mathayo chapitre 11 verset 28.
11:28 Mathayo.
Ndio.
Kujeni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha ninyi.
Na wenye nami, yaani kila mtu mwenye iko ndani ya Yesu iko msabato, anapumzika kwa wajibu ya Biblia na kwa wajibu ya maandiko. Yaani sabato ya Agano Jipya ni Yesu. Marko 2:27.
Akawaambia, Sabato imefanywa kwa sababu ya watu, watu hawakufanywa sababu ya Sabato.
Akawaambia watu, basi
Basi mwana wa watu ndiye Bwana ya Sabato vile vile.
Yesu ndio Bwana wa sabato mwagano Jipya. Baisraeli zamani walikuwa wanaikusanyika samedi, si leo hatuwezi kusanyika sabato sababu Yesu ndio Bwana wa sabato. Na mtu asikuhukumu, oh, unaona nyie hamshikake siku ya sabato, umwambie hivi mambo yale. Wakolosai 2:16.
Basi mtu asiwahukumu nyinyi tena katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya siku kubwa au mwezi mwandamo au juu ya siku ya Sabato.
Asiwahukumu tena au mwezi ya sabato. Mambo haya
Mambo hayo ni kivuli cha maneno ya kuja, lakini mwili ni wa Kristo.
lakini mwili sawa. Kuna utata pale.
Hakuna.
Yesu alivunja sabato ile ya siku. Mathayo chapitre 5 verset 16 17.
Yohane 5:16.
Tuanze 17.
Kwa sababu ile Wayuda wakaanza kutaka kumtesa Yesu, wakitaka kumuua, kwa kuwa alifanya maneno haya siku ya Sabato.
Na kumuua. Shuka. Shuka.
Yesu akawajibu, Baba yangu anatumika kazi hata sasa, nami ninatumika.
Nami natumika. Shuka.
Basi kwa sababu hii Wayuda wakazidi kutaka kumuua,
Wayuda, politiki iliua Yesu kwa Wayahudi ilikuwa maneno matatu. Ya kwanza,
si kwa sababu alivunja Sabato tu,
haiko tu aliwavunjia sabato tu,
lakini tena kwa sababu aliita Mungu baba yake,
alikuwa anasema babake iko mbinguni, tena yeye peke akasema mie peke ndio Mungu.
akijifanya sawa na Mungu.
Ndio vitu vitatu vilimuua. Alivunja sabato, akaita Mungu baba yake, pia alijifanya yeye ndio Mungu. Ndio maana Wayahudi walimuua. Leo mpolitiki ya kuwa Yesu sabato iko, lakini Yesu siku ya sabato alifanya miujiza na wakubwa wa madini walikuwazika. Marko 13:10, malizia pale.
13:10 Marko.
Yaani wewe Adventiste leo ukifundisha mtu sabato ya siku, yuo ngaliki mu doctrine ya Torati, hauyapata ufungulifu wa neema. Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Shuka.
Naam, siku ya Sabato Yesu pamoja na wanafunzi wake, Marko 10:13,
Siku ya Sabato. Marko, twende
wakamletea watoto.
shuka Marko 10:13.
10:13.
13:10 inasema nini?
13:10 nasema sharti habari njema ihubiriwe kwanza.
Ukishuka pale anasema mkubwa wa sinagogi alikwazika wakati Yesu anamponyesha huyu mwanamke. Wakati anamponyesha akagazibika sana, akasema kujeni mkafanye siku sita kazi, lakini siku ya saba muiheshimie. Yesu akamuuliza, nyie wote kama ng'ombe yako akianguka siku ya Sabato katika shimo, wewe utamuondoa? Sasa haikupasa mwanamke huyu ambaye miaka amesumbuliwa na ameteseka, haikubidi apate kufunguliwa? Wote walibakia kimya na hakuna alisema. Lakini leo kuna mafundisho ambao watu wanafundishana Torati, hawafundishane neema. Akikwambia leo samedi wewe kukutanika katika Sabato, manake unavunja amri ya ine. Sijue Adventist amuyaelewa, mtafute Yesu mude ngaliki. Ile ni doctrine tu unafundisha mtu, lakini
Alikuwa akifundisha katika sinagogi moja siku ya Sabato.
ndio twende,
Luka 13:10. Na tazama, palikuwa mwanamke mmoja mwenye pepo mchafu wa udhaifu wa miaka 18, naye akainama sana, hakuweza kujinyanyua hata kidogo.
ndio 18, ndio ndio
Na wakati Yesu alipomwona akamwita akamwambia, e mwanamke, umefunguliwa kwa udhaifu wako.
mke shuka.
Akaweka mikono yake juu yake, mara moja akanyoka, akatukuza Mungu.
Yesu akaimpoze mikono juu yake, shuka, akakasirika.
Mkubwa wa sinagogi mwenye hasira nyingi, kwa sababu Yesu aliponyesha mtu siku ya Sabato, akajibu akaambia makutano, kuna siku sita zinazofaa kufanya kazi, kujeni kuponyeshwa katika siku zile, lakini si katika siku ya Sabato.
Ndio, ndio, kujeni, ndio, lakini shuka. Yesu akamreponda nini?
Lakini Bwana akamjibu akasema, ninyi wadanganyifu, kila mmoja wenu siku ya Sabato
Wadanganyifu. Mbone kila mmoja wenu siku ya Sabato?
hafungui ng'ombe yake au punda yake toka pahali pake na kumpeleka kumnywesha maji?
Ndio.
Na mwanamke huyu aliye binti ya Abrahamu, aliyefungwa na shetani miaka hii 18, haikupasa afunguliwe kwa kifungo hiki siku ya Sabato?
Twende. Haikupasa. Shuka.
Wakati Yesu aliposema maneno haya, wote walioshindana naye waliona haya, na makutano yote walifurahi kwa matendo matukufu ambayo aliyafanya.
Sasa alimaliza ongea ile maneno, akaangusha dini. Yaani Yesu alikuwa anaangusha zile false doctrine za kuharibisha watu vichwa. Branham, oh, nabii wa kizazi cha Laodicea ni Branham. Usidanganye watu, tusome maandiko. Waebrania 1:1.
Mmoja mmoja wa Ibrania, Mungu aliyesema zamani na baba zetu manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, katika siku hizi za mwisho amesema nasi katika Kristo,
Katika manabii, katika siku hizo anasema nasi. Katika Branham.
katika Kristo Yesu.
Branham haiko nabii wa hiki kizazi. Usidanganye watu. Malaki chapitre 4 5 haiko Branham. Soma, ni Elia. Atakuya siku kubwa ile ya ghadhabu mwa Armageddon. Atakuwa Branham siku gani?
4:5 Malaki.
Twende.
Tazameni mtawatumia ninyi Eliya nabii mbele ya kuja kwa siku kubwa na ya kuogopesha kwa Bwana.
Na Elia nabii atakuya siku kubwa ya kuogopesha kwa Bwana. Haiko Branham. Elia nabii atakuya mwa Armageddon kia kudefendre Israel. Haiko Branham, usidanganye watu. Na kama Branham ni nabii, si hatukataa. Lakini tunakompare maneno ya Branham na maneno ya Musa. Musa anasema nini? Ine Mwanzo 1.
Mwanzo 4:1.
Fata.
Kwa kauli cha Mungu kwa kinywa cha Musa, mwanamume alijua Eva mke wake, akachukua mimba, akazaa Kaina, akasema nimempata mume kwa Bwana.
Weka sawa. Alijua. Akampa. Akasema nimempata. Lakini Branham anasema buzazi ya Kaini kupitia Eva, nyoka ndio alibebeshaka mimba. Ingia sa mu biologie. Nyoka anatega mayai, akwenda sperm. Sasa ae nyoka anaweza bebesha mwanamke mimba azale mtu. Bongo. Na Paulo anatuambia nini? Wakorinto wa pili 14:32.
14:32 Wakorintho wa kwanza.
Roho za manabii.
Na roho za manabii zinatii manabii.
Kama Branham angekuwa nabii angepasha tii kwanza ile écriture ya Musa. Kama mimba ya Kaini ilitoka mu Adam. Ndiye anasema hapana, nyoka ndio alibebesha. Uone écriture. Les sept âges de l'église. Hakuna sept âges. Mu Biblia muko sept églises. Un neuf Ufunuo.
Ufunuo 1:9.
Msifundishe watu bongo, msifundishe watu doctrine, mfundishe watu vérité ya maandiko. Twende.
Mimi Yohane ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na uvumilivu wa Yesu Kristo, nilikuwa katika kisanga kinachoitwa Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ushuhuda wa Yesu Kristo.
Twende. Nilikuwa Twende.
Nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kubwa nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na ambayo unayaona andika katika kitabu, ukatume kwa makanisa saba yaliyo katika Asia: Efeso.
Nami ikisema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na ambao unayoona andika, ukatume, Efeso. Kanisa haiko sept âges, haiko kwa nyakati saba.
Ukatume kwa makanisa saba yaliyo katika Asia: Efeso na Smirna na Pergamo na Tuatera na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Efeso, Simirna, na Pergamo, na Tuatera, na Sardi, na Filadelfia, na Laodikia. Sasa ona sasa bongo. Oh, kanisa la kulikuwa makanisa saba. Ya kwanza aliongozwa ni Paulo. Au yasema kwa? Ya pili ni Irene, lete écriture hakuna. Ya tatu ni Pergamo, iliongozwa na pasteur mwenyewe alikuwa pale, walikuwa wanamuita Antipa. Lakini wao wanasema Efeso Paulo, Simirna Kolomba, Luther, Wesley, Calvin, Laodicée ni William Marion Branham. Lete écriture. Ni doctrine ya ba Branham, mais parole haiseme bien. Fujo ya dini hapa tunaandika ni zero, hakuna kitu. Unaona, kama unapenda ugundue fujo ya dini, angalia écriture. Sasa watu mingi leo ni washabiki, anashabikia dini lakini haangalie maandiko. Pia tuko tena kwa nini aseme nilizaliwa Mkatolika, mama ni Mkatolika? Tunaangalia msingi wa maandiko, na Paulo anatuonya Wakorintho wa kwanza 3:11.
Wakorintho wa kwanza 3:11
Mtu hataweka msingi mwingine.
Inasema maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine
Hakuna mwenye atatuletea vipya
ila ule uliokwisha kuwekwa, yeye Yesu Kristo.
naye Oh, huna na pia ndio Kaku Filipi, huna na pia mimi ndio Kimbangu, hautaleta vipya.
Hakuna.
Mwenye atakuya atembelee chini ya uongozi wa écriture na aonyeshe kama Yesu ndo alianzisha imani yake.
Amen.
Waebrania 12:2.
12:2 Waebrania.
Tukimtazama Yesu, ndiye
Tukimtazama Yesu Kristo ndiye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu.
Kimbangu akuanzisha imani, Branham akuanzisha imani, Tanzi Lisela akuanzisha imani. Alianza yake. Kimbangu alikuwa kaka?
Hakuna.
Branham alikuwa kaka?
Hakuna.
Kaku Filipi alikuwa kaka?
Hakuna.
Ni bongo ile mko nadanganya. Kama bo batajenga kumsingi, bajenge kumsingi yake. Hautaleta vipya, utajengea kwa ile msingi ile ile.
Amen.
Narudia huko. Unaona wa Paulo. Paulo kenye kilitaka kumfanya pae na kufe pae ni dini. Pale angali naitwa Sauli, anatoa témoignage yake mbele ya kupresha, anasema dini litanipoteza wandugu, angalisho na dini. 1 Galatia 11.
Ninawajulisha ninyi ndugu zangu habari njema iliyohubiriwa nami ya kuwa si ya namna ya watu,
Habari Injili iko na ubiri mie Paulo haifanane na hii ya madini. Maana sikuipokea kwa mtu na anakatala theology, akwenda ku theology, alipata nini?
Maana sikuipokea kwa mtu wala sikufundishwa na mtu,
Kwa ufunuo alipata revelation ya Saint Esprit.
lakini kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Maana mmesikia
Maana mmesikia habari za matendo yangu zamani katika dini ya Wayuda, namna nilivyotesa zaidi kanisa la Mungu na kuliharibu.
namna mkanisa Bayahudi alitesa nini?
Kanisa,
Kazi ya dini ni kutesa nini?
kutesa kanisa.
Attention na dini. Amini mudini, lakini angalisho na dini. Angalisho na dini. Dini ni kitu kibaya sana. Unaweza kuwazia sema ulishashikamana na Mungu, kama hauchunguze maandiko unaweza kia kuta hakuna bangi yenye nalewesha mtu sa dini. Hakuna wenda wazimu sa dini.
Ile kuchanganyisha timba kwa na ndizi kwa
Leo ambie mamako mzazi aseme mama, kama mnarudia sana na kukula utakula tena kwenu na kukufukuza mjamaa, watakufukuza mjamaa.
Eh, ndio mimi anaongea au sio Kiswahili anaongea.
Bora vyenyewe unasema ndio vya kweli. Babako iko capable kukufukuza mfamilia kukatala tu iti.
Kama mingi kabisa kwa mingi kabisa mimi na na kuma niona kabisa wanakatala chapele yake kabisa na kunyumba kabisa pale.
Tunaenda huko. Malizia. Kama tuko tunafundisha bandugu, hatufundishe kusema kwamba tukritike dini za watu wengine, hapana, lakini tunafundisha kwa sababu batu batoke mu ujanja wa kidini waelekee parole. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Kama ukiamini parole, parole ndio itakupatia uzima. Unaweza toka hapa Goma leo unaenda Kindu, lakini kama parole iko ndani yako itakuchunga mu Kristo. Unaweza enda Amerika, itakuchunga mu Kristo. Unaweza enda Oceania, itakuchunga mu Kristo. Lakini kama ulikuwa shabiki wa dini, utakosa kenyewe uliamini. Tunaenda huko. Nilikwambia hii ni kitabu cha Daniel. Niko nahubiri hapa, kesho nahubiri Sud Kivu Magharibi. Unajua tulihubiri nadhani jana pale, tukahubiri pale tena, leo hapa sasa tunakuwa hapa. Tunakwambia hivi, hii ni profesia ya Daniel. Hii ni revelation ya Yohana. Alipata profesi ni Daniel, lakini alipata revelation ni Yohana katika kisanga cha Patmos. Kuna vitabu vitatu shetani hapendi watu kuvielewa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha ufunuo, kwa sababu ni maneno Mungu alisema. Musa hakukuwako, lakini Mungu alimrevelea. Ukisoma Mwanzo iko tu naelezewa moja moja Mwanzo. Katika Mwanzo ndio
Mwanzo 1:1. Katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
iko tu na murakontre histoire, hakukuwa na
Na dunia ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa kilindi.
ndio
Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Ule ndio revelation alipata, lakini mwingine anapata sa revelation ya Mwanzo yote na ufunuo yote ni Yohane 1:1.
Yohane 1:1.
Huyu ndio iko revele kupita hata na Musa.
Katika mwanzo alikuwa neno.
Yeye balimwambia mwanzo roho wa Mungu alitulia juu ya maji. Me Yohane sasa Mungu anamrevele katika mwanzo kulikuwa kaneno,
Katika mwanzo alikuwako neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
na neno na neno alikuwa Mungu. Huyu kwa mwanzo,
Huyu kwa mwanzo alikuwa pamoja na Mungu, vitu vyote vilifanyika kwa huyu, na pasipo yeye hakikufanyika hata kitu kimoja kilichofanyika.
vitu vyote vilifanyika kwa huyu, na pasipo yeye, Ile ni ufunuo ya kwanza. Sasa kitabu cha Daniel pia nacho ni kitabu cha ufunuo, ni maneno ilikuwa fumbo, lakini Mungu anamwambia nini? Twende haraka haraka.
Na
Alipata ya kwanza ni Nebukadnezar, alitafsiri ni Daniel.
ndio
Tukianzia hapa hatuwezi maliza, tuanzie tu Daniel 7:1.
7:1 Danieli, ndoto ya Danieli.
Katika mwaka wa kwanza Belshazzar, twende haraka.
Katika mwaka wa kwanza Belshazzari mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake juu ya kitanda chake.
Daniel aliona ndoto, halafu akaandika ndoto.
Halafu akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya maneno haya.
Daniel akatoa maneno na kusema, nimeona
Danieli akatoa maneno na kusema, nimeona katika maono yangu usiku, na tazama, pepo nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa, na nyama wakubwa wane wakapanda toka baharini, wote wa namna mbalimbali.
pepo ine na nyama wakubwa wane, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza, mnyama wa kwanza alifanana lion, kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba, na alikuwa na mabawa ya tai.
alikuwa na mabawa ya tai
Niliona baba yake amefutua manyoya, na alinyanyuliwa juu ya nchi na kusimamishwa juu ya miguu miwili kama mtu, na alipewa moyo wa mtu.
na kusimamishwa juu ya miguu miwili kama mtu, akapewa moyo wa kibinadamu.
Na tazama nyama mwingine ya pili kama dubu,
Nyama ya pili alifanana urse, yaani dubu, na alinyanyuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake,
na alinyanyuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake katika meno yake.
moja, mbili, tatu katika meno yake.
Wakamwambia, simama, kula nyama nyingi.
Simama na ukule nyama ya mingi sana.
Nyuma maneno niliangalia, na tazama mwingine kama chui,
Ya tatu Alifanana na leopard kama chui,
aliyekuwa juu ya mgongo wake mabawa manne ya ndege.
Alikuwa juu ya mgongo wake mabawa manne ya ndege.
Mnyama yule alikuwa na vichwa vinne vile vile,
Moja, mbili, tatu, ine vile vile.
Akapewa mamlaka.
Mnyama una akapewa mamlaka.
Nyuma maneno nikaona katika maono ya usiku, na tazama nyama ya nne ya kuogopesha na mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, akakuwa na meno ya chuma, akakula na kuvunja vipande vipande,
Na tazama nyama ya ine na mwenye nguvu, mwenye uwezo mkubwa, akakuwa na meno ya chuma, akakula. Alikuwa nakula, baada ya kula anavunja vipande vipande.
akakanyaga baki kwa miguu yake, naye alikuwa mbali na nyama zote waliokuwa mbele yake.
Naye alikuwa tofauti na lion, alikuwa tofauti na ours, alikuwa tofauti na leopard. Yeye ni monstre, hana jina.
Naye alikuwa na pembe 10.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, kenda, 10.
Nikaangalia sana pembe zile, na tazama,
Daniel alipiga regard juu ya pembe zile na tazama, akaona kapembe kadogo kanapanda katikati yao.
pembe nyingine ikapanda katikati yao, pembe kidogo mbele yake tatu za pembe za kwanza ziliongolewa kabisa.
Kalikuwa kapembe kadogo. Kale kapembe kaliota kavunja tatu, moja, mbili, tatu chini. Na tazama,
Na tazama, katika pembe yalikuwa macho kama macho ya mtu,
kalikuwa na macho kama macho ya binadamu na kinywa lenye kusema maneno ya kutukana na kuvurumu.
na kinywa kinachosema maneno makubwa. Nikaangalia hata viti vya ufalme viliwekwa, na mmoja aliyemjaa sifa akaketi.
Na mmoja aliyemjaa Mavazi yake
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
na nywele za
Kiti chake cha ufalme kilikuwa ndimi za moto, na magurudumu yake moto unaowaka.
Sasa Daniel alipoona, yeye alishangaa kwa sababu maombi yake haikuwa najiadresser kwa hii mambo. Maombi yake alikuwa najiadresser kwa Mungu. Niambie, batu yetu biko mutumwa wa Bayahudi, batatoka mutumwa wa Babiloni wakati gani? Sasa ole Mungu amfunulie maombi yenye naomba, Mungu akamfunulia contraire. Uzaze kila vyenye unaomba ndio Mungu anajibia. Unaweza kuwa Baba nibariki na mie hii mwaka nione na mie ninaanza tembelea hata voiture na mimi nakuwa na kwangu. Mungu anaona balozi wenyewe biko wanakuloga wakuue hii mwaka 2021 ipite noko mubudo yana kushindia mauti. Leo uliomba franka lakini unaendelea kuishi. Sasa kila siku mimi naomba hitaji Mungu anibariki. Olio féliciter kenye Mungu anafanya jua, ukijua unaona kama Mungu anacontredire prière yako, oro prière yako akuicontredire. Mungu ndio anayua ma essentiel. Fasi ingine unaposoma kitabu cha Warumi sura 8 na mstari wa 26, Paulo anasema hatujuake kuomba, lakini Mungu anachukuaka udhaifu yetu kwa namna tusipoweza, kwa kuugua, Roho anatuombea. Wewe unaomba contraire, Mungu yeye analitia nafasi. Sasa Mungu yeye akamuonesha nyama hii, akajua sasa njoo nini yenyewe anapenda kuniambia. Lakini sasa Mungu akamwambia habari ya nyama hii. Daniel 7:15.
Basi mimi Danieli, roho yangu ikahuzunishwa ndani ya mwili wangu, na maono ya kichwa changu yalinifadhaisha.
Roho yangu ikahuzunishwa ndani ya mwili wangu, na maono ya kichwa changu yalinifadhaisha. Nikakaribia mmoja wale aliyesimama pale na kumuuliza maana ya kweli ya maneno haya.
Nikakaribia mmoja aliyesimama pale na kumuuliza maana ya kweli ya maneno haya.
Hivi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya maneno haya.
Hivi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya maneno haya.
Nyama hao wakubwa walio wane ni wafalme.
Nyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Yaani hii nyama ine iko kati na mbili. Empire ya kwanza iko Babylon, huyu ulionaona hapa. Empire ya pili Urs iko Medo-Perse. Empire ya tatu Leopard iko Grèce. Empire ya ine monstre fabuleux iko empire romaine. Na njo empire nakamata dunia yote mu puissance politique na mu puissance religieuse. Shuka Daniel 7:19. Alafu akasema nyama ya ine.
Halafu akasema nyama ya nne atakuwa mfalme wa nne juu ya dunia.
Daniel, leo ile nyama ya ine itakuwa kati na empire itatokea kama dunia.
Halafu nikataka kujua maana ya kweli ya nyama ya nne, aliyekuwa mbali nao wote, ya kuogopesha sana, mwenye meno yaliyokuwa chuma, na kucha zake za shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga baki kwa miguu yake, na pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na pembe nyingine iliyopanda na mbele yake pembe tatu zilianguka, hata pembe ile iliyokuwa na macho na kinywa kilichosema maneno makubwa ilionekana kuwa hodari kuliko wenzake.
Aliyekuwa wakugopesha sana, na mwenye meno yaliyokuwa chuma, na kucha zake za shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga baki kwa miguu yake, na pembe nyingine iliyopanda mbele yake, hata pembe ile iliyokuwa na macho na kinywa kinachosema maneno makubwa ilionekana kuwa hodari. Nikaangalia, na ile pembe ikafanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Nikaangalia, na ile pembe ikafanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Hii pembe ndio ilifanya vita na watakatifu. Baada ya kuwafanya vita ikawashinda. Roma ilianza pigana na kanisa depuis karne Ya kwanza na kaua watakatifu. Kamata Biblia Katoliki.
Biblia Takatifu ya Kirumi inashuhudia ikisema,
Unaona, kwa hii empire Babylon alikuwa sataniste huyu Nebukadnezar, alitupa Shadrach, Meshach, Abednego ndani ya tanuri ya moto kwa kujiimpose. Sanamu alisimamisha ilikuwa na 60 metre pana hivi, ilikuwa na 6 metre. Dunia yote iliabudu sanamu. Mwa hii empire Medo-Perse alisimama na nguvu akasema, siku 30 hakuna taabudu kwa Mungu mwingine mpaka baabudu Mungu wake Darius. Daniel alionekana opoza mwa hii empire, ndio walimtupa mpango ya simu. Wende soma Daniel 6:10. Empire Grèce huyu ndiye alikuwa Alexandre le Grand. Alisimamisha, ulisoma mkadri ya secondaire. Alisimamisha Mungu balimuita mudunia Jupiter, Zeus, baba wa miungu. Dunia yote iliabudu miungu yake. Unajiimpose bana kutupa mpango ya simu. Sasa Rome yeye ni hatari. Alipinga miungu ya Roma. Biblia Katolika Ufunuo 13:1.
Biblia Takatifu ya Kirumi inasema Wakristo walikuwa wakiheshimu serikali ya Roma na sheria yake,
Twende. Bakristo beba alikuwa mwa ile karne mule musanta, balikuwa anaheshimia Roma, pia balikuwa anaheshimia sheria zake zote.
lakini wakati walipoombwa kuabudu sanamu ya Kaisari wa Roma,
Sasa kwenye opposition ilionekania kwa mwa ule musanta, kwenye balijiimpose sasa na Roma, akaba oblige baabudu sanamu.
Wakristo walikataa kabisa.
Pale ndio Bakristo wanawaambia, ah, kumbe uko shetani. Ndio opposition ya christianisme ilianza.
Kwa hiyo Roma ilianza kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Roma akabambia Bakristo, hivi mnaanza jiimpose na mimi, akaanza bachinja. Wa kwanza alibaua Stefano, balimpiga mawe juu ya nini? Kurudisha Wayahudi kuimani ya Yesu Kristo. Balikaba Tomaso kumupiga mshale, maini na mafafa vikatokea kumgongo. Petro na Paulo, kamata Ufunuo 11 ngapi?
11:4 Biblia Takatifu ya Katolika inasema, wafasiri wa Biblia hujiuliza ni nani mashahidi wale wawili.
Inasema nini? Hujiuliza ni nani mashahidi hao wawili? Wengine wanasema ni Eklesia.
Wengine wanasema ni eklesia inashuhudia, inahubiri, inapigana, inaangamiza kwa muda na mwisho kushinda.
Inashuhudia, inahubiri, inapigana, inaangamiza kwa muda na mwisho kushinda. Wengine wazani mashahidi hao wawili labda ni mtume Petro na Paulo, ambao kazi yao ilikuwa kuijenga eklesia ya Kristo.
Wengine wazani mashahidi wawili hao labda ni mitume Petro na Paulo ambao kazi yao ilikuwa kuijenga eklesia ya Kristo.
Kazi ya Paulo na Petro balikia bajenge kanisa ya Kikristo, lakini probleme balipata
Tena wote wawili walifia dini mjini Roma wakati wa Kaisari Nero.
wakati Katolika ndio aliua Paulo na Petro. Ilikuwa ingaliki Katolika ya kipagani,
Walikufia wapi?
aliwachinja. Balikufia wapi?
Wamoja Wayahudi na Waroma walikufia au Yerusalemu au Roma katika miaka 14 ya kwanza ya eklesia.
Ndio, twende.
Kati yao Stefano na Yakobo waliuawa Yerusalemu na Wayahudi.
Waliuawa Yerusalemu na Wayahudi walifia kufia Roma.
Petro na Paulo waliuawa Roma.
Tena aliwachinja. Wao wanasema Antikrist. Antikrist njo Rome. Tena aliwachinja ya ajabu. Unaona nini aliuia Paulo? Paulo alipinga mafundisho ya ushoga. Mu troisième génération Rome alicréer mafundisho ya kuoana kwa mwanaume kwa mwanaume. Warumi 1:24.
1:24 Roma.
Ndio conflit ya Paulo kwenda kufa.
Kwa sababu ya maneno haya Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakaharibiana heshima ya miili yao, kwa maana walibadilisha kweli ya Mungu kwa uongo.
Mungu aliwaacha katika tamaa zao za waibu, hata wakaribiana heshima ya miili yao. Maana Roma alipindua. Sina leo bie batu biko wanenda hamsini vya bongo. Noel, leta maandiko ya Noel.
Hakuna,
Nani autorité mwenye anaweza fungula biro yake ku Noel? Na nchi zote zinamkubali. Mais Noel haiko parole.
hakuna.
Bienge nenda na tia libia hata ili salama. Hii. Yendo alibile. Hii. Leta huko. Hivi. Hii masanamu. Eske hii ni imani? Si yeye.
Walibadilisha kweli ya Mungu kwa uongo,
Alibadilisha kweli Rome kwa uongo.
wakaabudu na kutumikia kiumbe kupita Muumba anayebarikiwa kwa milele. Amina.
Yeye ndo alicreate.
Kwa hivi Mungu aliwacha.
Wewe kwanza Huyu banakwambiaka ni Maria. Barome banamuita Marie de Mariguea. Wende kuba Brasilia banamuita Macarena. Wende Bashinwa banamuita Shingmu. Baasiatike balikuwa naye huyu depuis zamani. Soma Matendo ya Mitume 19:26.
19:26 Matendo ya Mitume.
Tena mnaona,
Tena mnaona na kusikia ya kuwa si hapa Efeso tu, lakini katika Asia yote pia mtu huyu Paulo amekwisha kuaminisha watu wengi na kuwageuza akisema miungu iliyofanyika na mikono haiko miungu.
lakini katika Asia yote pia na kuwageuza. Alikuwa anasema hii miungu yenye batu banafanya na mikono haiko miungu,
Hivi kuna hatari si tu kwa kazi yetu kumeuliwa, Lakini hekalu la Diana mungu mke aliye mkubwa,
si tu, lakini hekalu. Huyu balikuwa anamuita Asia Diana Atene, alikuwa mungu wa Baasiatiki,
litahesabiwa kuwa kitu bure na utukufu wake utaharibika.
Huyu
Yeye ndiye pia dunia yote na Asia yote pia wanamwabudu.
Dunia yote ilikuwa na mwabudu na mpaka na leo. Hii ni démon iko mu espace depuis Ancien Testament. Baisraeli balimtilia roho, balimtilia tumaini. Na ndio maana Mungu aliambia Jeremia katika Jeremia 7 verset 7, alimwambia Jeremia
7:16 Yeremia, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapatie sauti yako wala kuomba, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikia.
twende, usibalombe msamaha, kwa maana Hauoni,
Hauoni wanaoyatenda katika miji ya Yuda na katika njia kubwa za Yerusalema, watoto wao wanaokota kuni na baba zao wanawasha moto, na wanawake wao wanakanda unga ili kufanyiza mikate kwa malikia ya mbinguni.
wanawake ndio wanawake Alikuwa anafanyia huyu malkia huyu bana Baisraeli nao walikuwa wanamwabudu, wanamuita Astaroth, démon Astarte Waamuzi. Ukisoma Waamuzi sura 2 mle 13 utasikia habari ya huyu. Waliacha Mungu wakatumikia Baali na Astaroth.
Wakaacha Bwana wakatumikia Baali na Astaroti.
Wakaacha Mungu wakaanza tumikia Baali na Astaroth. Yaani huyu ni miungu ya Barome. Shuka sasa pale. Hivi vyote vilivuruga imani. Kamata.
Kwa hivi Mungu aliwaacha katika tamaa za aibu,
Mungu naye sasa aliona Barumi banaingia mwa hii vitu ya maibada ya mapepo. Mungu aliwaacha katika tamaa ya aibu,
sababu hata wanawake wao walibadilisha kazi ya asili kwa ile isiyo ya asili,
sababu wanawake wakabadilisha kazi ya asili kwa ile sio ya asili.
na wanaume vivyo hivyo waliacha kazi ya asili ya mwanamke, waliwakiana tamaa, wanaume kwa wanaume wakifanya matendo ya haya.
Matendo ya haya ni ushoga, mwanaume kuoa mwenzake mwanaume, mwanamke kuoana na mwenzake mwanamke. Bilianza mtu wa generation muutawala wa Waroma. Kama mafundisho uko nasikia ba aba ba Anglika basi barikia mwanaume kwa mwanaume. Sele pa leo kunakuwa vikundi hivi ba représentants bamwa banakubali ushoga, bengine balikataa. Sebeka leo mnakuwa vikundi hivi juu ya kukatala mafundisho ya ushoga. Na hii mafundisho ndio iliuisha Paulo, kumuua Paulo ni mafundisho. Balimkata kichwa. Paulo anaanza injili mu 32, banamuua mu 62, Katolika na mchinja. Kisha kumaliza kuchinja Paulo, walikamata Petro. Yeye kifo yake ilikuwa mafata historia, balimutia kichwa chini, yeye bakamutia miguu. Bakakamata bakenda muzikia mukanisa Katolika. Waende saa iko internet uulize maiti ya Petro siège yake kwa batakuonesha ile kanisa ya Kikatolika mule njo kaburi ya Petro na kuwaka kumazabahu ya pape mule mu basilique Saint Pierre mifupa Petro na kuwaka. Balimuua ni wanani? Bakatolika. Kama unasikia wanaandika bonjo waliachiwa fungulo, hawakuachiwa fungulo na Petro. Kisha kumuua kwa nguvu, njo balikamata sasa pouvoir ya église.
7:23 Danieli.
7:23, twende haraka.
Halafu akasema Nyama ya nne atakuwa mfalme wa nne juu ya dunia,
Nyama ya ine. Daniele huyu nyama ya ine itakuwa kama mfalme itachaka ranje dunia.
Utakaokuwa mbali na falme zote,
Atakuwa tofauti na Babylon, atakuwa tofauti na Medo-Perse, atakuwa tofauti na Greece. Huyu yeye atakuwa hatari.
Na utakula dunia yote na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande.
Rome atakula hii dunia yote. Baada ya kuikula ataikanyanga, kuisabote, kuivunjavunja vipande.
Na kama maneno ya pembe 10,
Kama unaona hii maneno ya pembe 10,
katika ufalme huu wafalme 10 wataondoka,
wafalme 10 batatoka,
na mwingine ataondoka nyuma yao,
utakuya mwenye atakuya nyuma yao,
na atakuwa mbali na wale wa kwanza, Na atashusha wafalme watatu.
huyu atakuwa tofauti na baba kwanza. Alipiga Irene, Vandal, Ostrogoth, Rome alipiga chini, alikamata France, Allemagne, Suisse, Angleterre, Espagne, bote huko makwapa yake, hakuna kapei ka kutikisa.
Naye atatoa maneno juu yake aliye juu.
Leo Rome hana église hapa kwetu Kongo, Wanaita nini?
Iko nayo. Katolika.
Katoliki nahubiriaka maneno ya aliye juu.
Na atataabisha watakatifu wake aliye juu.
Kisha kumaliza ile politiki ya église, atatesa Wakristo kuwafai.
Na atafikiri kugeuza nyakati na sheria.
Atafikiri, atawaza haya atabadilisha majira, nyakati na nani alisema janvier, février, mars, avril? Calendrier ile kuko natumikisha huku ku Afrika ni calendrier romain. Calendrier juif haiseme vile. Yule asema lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Iko majina ya mademo. Lundi Lucifer, mardi ni démon wanaita Nabrot, mercredi iko démon wanaita Astaroth, jeudi iko démon wanaita Akam, vendredi Venus, samedi, ile yote ni majina ya démon.
Saturne. Na watatiwa mkononi mwake wakati na nyakati na nusu ya wakati.
Dunia itatoa mkono yake wakati ni mwaka moya, nyakati iko miaka 2, nusu ya wakati ni nusu ya mwaka. Yaani kuko 3 ans et demi ya Antichrist kujenga mabarabara, kuleta amani, kuleta sala. Hakuna tajimpose. Sio unavala barakoa. Hilo naivala. Uliona wapi? Mwingine gani? Twende. Shuka.
Wayahudi wa miaka 170 hadi 160 Hawakuweza kumsahau mfalme Antioko aliyepindua wafalme watatu.
Hawakuweza. Elewa hii pembe kidogo ni Antioko Epifane. Ndio alipiga Irene Vandal Ostrogoth. Akatukana Mungu.
Akatukana Mungu na kuwadhulumu watumishi wake.
Mfalme Antioko akawashurutisha Wayahudi wazishike dini na desturi za Kiyunani.
Mfalme Antioko akawashurutisha Wayahudi wazishike dini na desturi za Kiyunani. Akakataza Sabato na sikukuu za Kiyahudi.
Sabato ya Wayahudi alikanyanga.
Akabadilisha kalendario.
Calendrier, hakuna calendrier juif, tuko natumika na calendrier romain. Alifanyia kwa miaka 3.
Na mambo yote yaliyokuwa
Le 25 décembre, Noël. Unasema Noël ye. Unaweza nipatia écriture ya Noël mumani?
Haikuwa.
Yesu ni Emmanuel. Noël. No, iko negative. L, soma kwanza L ni nani?
Ufafanuzi wa Mwanzo 1:1 inasema El au Elohim ni jina ya Mungu kwa Kiebrania.
Mwanzo. Ndio. L. L au Elohim. L. Maana yake
El maana yake nguvu au mwenye nguvu.
Au mwenye nguvu. Sasa unaposema Noel ye, Noel, hakuna mwenye nguvu, yani hakuna Mungu. Mambo yote yaliyokuwa na maana sana, shuka,
Na mambo yote yaliyokuwa na maana sana katika dini ya Kiyahudi
yote Roma alipindua. Sasa mitume walikufa na huyu, kulibakia mtume mmoja Yohana mwana wa Zebedeo, ndio aliandika kitabu cha Ufunuo. Lakini mitume yote Roma alikuwa shabaua.
Na ndio Mungu alimwambia Yohana, andika, andikia makanisa saba yaliyoko katika Asia, waambie maneno yatatokea mwisho wa dunia. Ukipenda kuelewa kitabu cha Ufunuo, elewa sehemu tatu. Ya kwanza, elewa kwamba Yesu ni Mungu. Auteur wa kitabu cha Ufunuo ni Yesu. Ufunuo 1:1.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Ubarikiwe. Kumuelewa kwa dalili tatu mara moja. Ufunuo 1:4.
Yohane kwa makanisa saba yaliyo katika Asia, neema iwe kwenu na salama zinazotoka kwake yeye aliye sasa na aliyekuwa na atakayekuja.
Kwa makanisa saba. Iko sasa, yeye ndio alikuwa Na yeye ndio iko sasa. Ukipenda kuelewa kitabu cha Ufunuo, elewa horaire ya kitabu cha Ufunuo iko Ufunuo 1:19.
Basi uandike maneno yale uliyoyaona
Kitabu ya Ufunuo kuna sehemu tatu: maneno aliona,
na maneno yaliyo sasa na maneno yatakayokuja nyuma ya haya.
maneno yaliyo sasa, Aliyoyaona ni makanisa saba ya Asia. 1 Ufunuo 9.
Mimi Yohane ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na uvumilivu wa Yesu Kristo, nilikuwa katika kisanga kinachoitwa Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ushuhuda wa Yesu Kristo.
Ndio. Kwa ajili Weka sawa.
Nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kubwa nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, mimi ni Alfa na Omega,
Na Na Kajiadresse kwanza kwake kwa kuelewa hii ufunuo. Elewa mie njo nani? Mie njo Alfa tena mie njo Omega.
Mwanzo na mwisho,
Mtu asikie kesho kudanganya sasa kwa mwingine, mie njo mwanzo, mie njo mwisho wa yenye ninakuonesha
na ambayo unayaona andika katika kitabu,
aliyoyaona uandikie makanisa saba yaliyoko katika Asia.
Ukatume kwa makanisa saba yaliyo katika Asia: Efeso na Smirna na Pergamo na Tuatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Efeso, Smirna, Pergamo, Tuatira, na Laodikia. Ndio maneno aliona makanisa saba. Maneno yaliyo sasa ni unabii wa kitabu kyote. Maneno yatakayokuja nyuma ya haya, tunaanza Ufunuo 4 inasema juu ya kuabudiwa kwa Yesu. Ufunuo 5 Yesu anafungua.